Wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa wametakiwa kukuza na kuendeleza mila na desturi za jamii wanapotoka ili mila hizo ziweze kuwa endelevu kwa kizazi cha hapo baadaye. Rai hiyo imetolewa hii leo na Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati Doto Biteko wakati wa tamasha la utamaduni Bulabo lililofanyika katika jiji la Mwanza, ambapo amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatambua umuhimu na mchango wa tamasha hilo tokea siku anavishwa uchifu Hangaya. Hivyo ni lazima watumie tamasha hilo kukuza na kuendeleza tamaduni zao.
Ndugu wananchi, taifa lolote ili uweze kulibadilisha, usihangaike na kununua mizinga ya silaha, usihangaike na kupambana kwa namna nyingine yoyote. Pambana na utamaduni wao. Ukiushinda utamaduni wa taifa lile, ukawapa utamaduni mwingine, taifa lile litakuwa taifa dhaifu. Duniani sasa hivi, pamoja na kwamba sisi ni kijiji, lakini utamaduni wetu unatutambulisha, utamaduni wetu unatupa heshima. Tukiuacha utamaduni wa Mtanzania tukakumbatia tamaduni nyingine, tutavutia mmomonyoko wa maadili, na ninyi wote mtakubaliana na mimi, vitendo vingi vinavyotokea vya mmomonyoko wa maadili ni kwa sababu tumeacha utamaduni wetu, tumekumbatia tamaduni za kigeni. Wakati fulani unajiuliza, hivi inakuwaje mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi, yani ualbino, yanafanywa kuwa utamaduni kwa baadhi ya watu? Ni kwa sababu tumechukua tamaduni za watu wengine kuzileta miongoni mwetu. Unajiuliza, mapenzi na ndoa za jinsia moja kwa nini zije miongoni mwetu? Ni kwa sababu tunauacha utamaduni wetu na kukumbatia utamaduni wa watu wengine. Unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, mmomonyoko wa maadili wa watoto kutokuwa na heshima kwa wazee na wazee kutokuwa na thamani ya watoto wao, si utamaduni wetu, ni utamaduni tunaorithi kutoka mahali pengine. Matamasha kama haya yatukumbushe wajibu wetu kama Watanzania kuuenzi na kuishi utamaduni wetu, lakini muhimu zaidi kuziishi mila na desturi zetu. Nitoe wito kwa watu wa kanda ya Ziwa, watu wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, tuwatumie matamasha haya kukumbushana umuhimu wa utamaduni wetu. Tukiwacha utamaduni wetu, tutakuwa taifa la mazombi, taifa lisilokuwa na utambulisho, taifa ambalo kila kinacholetwa tunapokea, sisi tukatae. Kwa kuwa tamasha hili linachukua sura ya kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Rais anaelekeza mikoa yote ya kanda ya Ziwa kwa kushirikiana kwa karibu ili kuwe na tamasha hili liweze kuwa na kiwango cha juu zaidi kuliko miaka hii tulikotoka. Mwaka huu umeona tamasha hili limekuwa pana. Mheshimiwa Rais anatamani mwakani liwe na upana zaidi. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais anazielekeza sekretarieti za mikoa na halmashauri zote kuhakikisha kuwa wanatenga na kutekeleza bajeti kwa ajili ya kitengo cha utamaduni na sanaa kwenye maeneo yao, ili shughuli muhimu za kuendeleza urithi na utamaduni wa sanaa, kuhamasisha uzalendo, kurithisha maadili mema ya taifa na kutengeneza fursa kwa vijana yanafanyika bila kukwamishwa.
Kwa upande wake, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema katika matamasha yajayo, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ina mpango wa kuwakaribisha wadau pamoja na taasisi mbalimbali, huku pia wizara hiyo ikiwa na mpango wa kutangaza zabuni ili kwa wale wa mikoa ambayo wanataka kuwa wenyeji iweze kutuma maombi ili kufanikisha tamasha hilo.
Wizara yenye dhamana ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tumekwenda hatua zaidi kutaka kulifanya tamasha la utamaduni kuwa la kimataifa kuanzia mwaka 2025. Kwa hiyo moja, tutashirikiana na wadau mbalimbali wa kisekta za serikali na sekta binafsi. Tutashirikiana na wadau kutoka ndani na nje ya nchi. Tutavutia washiriki wengi zaidi. Lakini pili, tutatangaza zabuni kwa kila mkoa ambao unataka kuwa mwenyeji kuanzia 2025 waweze kufanya maombi yao kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuanzia Agosti mwaka 2024 ili kupata mwenyeji wa tamasha la utamaduni kwa 2025.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema mkoa wa Mwanza una mpango wa kukuza na kuendeleza tamasha hilo, ambapo kwa mwaka ujao tamasha hilo litakuja na sura ya utalii, ambapo serikali imepanga kuwaalika watalii kutoka nchi mbalimbali ili waweze kuhudhuria tamasha la Bulabo.
Kwa hivyo tamasha hili la Bulabo ni miongoni mwa matamasha ambayo tumedhamiria kwanza kuyaendeleza, pili kuyakuza, lakini tumeamua kushirikisha Wizara ya Maliasili na Utalii. Utakapokuja mwakani utaona tamasha hili pia litakuwa na sura pia ya utalii. Kwa hiyo tayari kupitia ubalozi wetu kule Brazil, mwaka huu tulishapata watalii 50 ambao wangekuja kwenye tamasha hili. Kutokana na kuyumba kwa ratiba, watalii hao wameshindwa kuja, lakini mwakani tunategemea zaidi ya Wabrazili 100 kuja kushiriki tamasha la Bulabo, ikiwa ni katika mkakati wetu wa kufanya utamaduni huu wa Wasukuma na makabila mengine ya kanda ya Ziwa yaweze pia kuwa linked na utalii na tamaduni nyingine duniani.